Shirika la haki za binadamu la Amnesty International limeomba msamaha kwa ripoti iliyoshutumu Ukraine kwa kuhatarisha raia. Ripoti hiyo ilimkasirisha Rais Zelensky na kumfanya mkuu wa ofisi ya shirika la kutetea haki za binadamu la Ukraine ajiuzulu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilishutumu Ukraine siku ya Alhamisi kwa kuhatarisha raia kwa kuwaweka wanajeshi wake katika maeneo ya makazi ya watu wakati wa uvamizi wa Urusi. Katika ripoti hiyo ambayo Kiev ilifananisha na propaganda za Urusi na upotoshaji, Rais Volodymyr Zelensky alipinga shutuma hizo kali kwa Ukraine dhidi ya madai ya Amnesty, akilishutumu shirika hilo kwa kuunga mkono kile alichokiita uhalifu wa kivita wa Urusi dhidi ya Ukraine. Katika ripoti hiyo, wafanyakazi wa Amnesty waliandika walishuhudia vikosi vya Ukraine vikianzisha vituo na mifumo ya uendeshaji wa silaha katika baadhi ya maeneo ya makazi yenye watu wengi, wakati wakitembelea maeneo kadhaa ya mstari wa mbele mashariki na kusini mwa Ukraine kuanzia Aprili hadi Julai. Waziri wa mambo ya nje Dmytro Kuleba alisema amekasirishwa na ripoti hiyo na akitoa onyo kwa shirika hilo kuacha kuunda ukweli wa uongo. Maafisa wa Ukraine wanasema wanachukua kila hatua inayowezekana kuwahamisha raia kutoka maeneo ya mstari wa mbele, huku Urusi nayo ikikanusha kuwalenga raia katika kile inachoeleza kama operesheni maalum ya kijeshi.